Huseni Pamba Kali Kariakoo.
Nimeona afu itakuwa Marekani ishe eh?
USA babu, sio Marekani, USA maarufu matatu.
Yeah, USA.
Kwa hiyo baada ya kuwapongeza Yanga, lakini pia niwapongeze sana Coastal Union.
Kwa kuwakamia Yanga.
Sio kwa kuwakamia Yanga, kwa kucheza vizuri. Unajua shida yenu nyinyi, timu ambayo ikifungwa na Yanga mnaamini kabisa Yanga ikucheza vizuri, timu ambayo ikifungwa na Simba goli chache mnaamini kwamba Simba ikucheza vizuri.
Mimi si nimekuuliza.
Ndio maana mimi nikasema, mimi kwa mtazamo ninavyouangalia mpira kwa jicho langu, nimewapongeza sana Coast. Moja, kwenye matukio yote ambayo kwenye zile statistiki baada ya mechi hawakupishana na Yanga kwa kiasi kikubwa. Kaangalie faulu. Faulu Coast kamzilie Yanga faulu 2. Ina maana ni 14 kwa 12. Kona ni 5 kwa 3. Kitu pekee ambacho Yanga ameongoza zaidi kwenye huu mchezo basi ni kupiga on target nyingi.
Hivyo eh?
Yanga kapiga zaidi ya on target 8, Coastal Union amepiga on target 1. Lakini ukienda kwenye faulu wamekaribiana, kwenye kona wamekaribiana, kwenye nini clearance wamekaribiana, lakini zaidi Coastal Union wamefanya clearance nyingi kuliko Yanga FC. Lakini pia nimpongeze sana sana goalkeeper Coastal Union. Kwangu mimi alistahili kuwa man of the match. Moja ya mchezaji ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa Coastal kufungwa goli moja ni
Watu wanampeleka peleka kati pale au si?
sio, unaona vizuri? Lakini moja ya mtu ambaye amesababisha Yanga kuondoka na ushindi mchache basi ni goalkeeper. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusu mchezo wa leo, kwanza zaidi nampa pongezi goalkeeper wa Coastal Union. Ni wanangu wa nyumbani wale.
Au sio?
Hey. Lakini pia unatakiwa kuelewa Bipo TV. Coast sio timu ndogo. Coastal Union sio timu ya kinyonge.
Karibia na ukaribia uwezo wa Yanga au sio?
Na Coastal Union na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja.
Kwa sababu uwezo kidogo nani?
Kaangalia mechi zote.
Kwa sababu uwezo kidogo unafuatana.
Ushindi mkubwa wa Yanga kwa Coastal miaka 10 iliyopita ni goli 8-0.
Miaka 5 iliyopita goli 5.
Goli 5. Si unaona vizuri? Lakini kaangalia huko nyuma. 1-0, 1-1, Coastal anashinda 2. Wanafungana.
Uwezo kidogo na kama unakaribia.
Ndio maana nikasema Coastal Union wewe usitizame kwa jicho dogo. Coastal Union ana historia kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kwa unataka kuniambia kama unataka kukaribia uwezo wa Yanga hivi?
Ah, wewe ndio unasema hivyo.
Mimi si nimekuuliza.
Nimesema hivi mechi ya Coastal na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Mimi si nimekuuliza dosa.
Mechi ambayo ina ushindani, kukaribiana hawajakaribiana kwa sababu Yanga, ngoja, ni mechi, nazungumzia mechi, sio mafanikio, sio uwezo, mechi.
Kwa ni mechi yenye upinzani. Hivi mechi
Linapo ngoja basi, shida yako Bipo ndio hiyo.
nataka tuweke sawa.
Unajua nitakukataa.
Aya, ongea dosa, lakini nitakuuliza wanabipu wao wamenituma.
Nitakukataa. Sasa wasikutume ujinga.
Si ndo tunaulizana.
Mechi ya Coast na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Nenda kaangalie. Tena bahati nzuri sasa hivi mechi tumekosa kwenye mkoa wa Tanga. Brother, mtu pekee ambaye amekuja kutoa upinzani zaidi Yanga na Coastal ni kocha Nabi. Yanga alikuwa washindi pale Coast Tanga.
Akiambiwa kivuka leli tu basi.
Unachukulia Coast, Coast sio timu ya kitoto. Coast ni timu kama timu nyingine.
We.
Hey, tena timu nyingine za Dar es Salaam, sio timu nyingine. Timu nyingine za Dar es Salaam. Tajua mwenyewe timu gani sasa za Dar es Salaam.
Kwa hiyo ili timu iitwe na upinzani ni vipi yani, inakuwaje yani mpaka hii timu niseme hii timu ina upinzani sana?
Upinzani unaangalia ni katika dakika 90 zilizochezeka. Na unaangalia walivyokutana wao kwa wao. Inawezekana ikawa Yanga, na sio inawezekana, asilimia kubwa Yanga anaongoza kumfunga Coastal Union. Lakini kwenye mechi yao haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Upinzani ni nini yani bado?
Upinzani ni ushindani.
Ushindani kiwanjani.
Funga ni kufunge, shambulia ni kushambulie.
Inaweza kawa unamfunga sana lakini akakuletea upinzani.
Wewe umekumbuka ile mechi Yanga anashinda baada, nakumbuka alikuwa beki mmoja anapata red card na ile red card ikafutwa. Nakumbuka alikuwa Shomari Lawi last season. Bonge moja la mechi linapigwa. Shambulia ni kushambulie, shambulia ni kushambulie. Dakika 70 na Lawi anapewa red card, watu wanaenda kufungwa, kamati ya 72 wanakwenda kufuta ile kadi. Ikaleta maneno mengi sana. Lakini nenda kaangalia mechi moja imefanyika Tanga msimu uliopita. Mpaka Ibrahim Mwajibu nani? Khalid Aucho anakwenda kumpiga kipepsi nani? Ibrahim Mwajibu. Unakumbuka ile mechi?
Naikumbuka.
Ndio nakwambia mechi ya Yanga na Coastal Union haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo inatoa hadhi ya ligi kuu ya NBC. Ni mechi ambayo ukiangalia unajinasibu kwamba ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya 5 ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza sana Coastal Union, kiwango bora. Rafiki yangu, ndugu yangu Maabadi amecheza kiwango kizuri sana leo. Lakini wapo wengine wamecheza vizuri. Yote kwa yote mechi imemalizika kwa ushindi goli 1 kwa Yanga. Faida kwao, hongera kwao zaidi.
Pacome Zouzoua anafikisha goli la 8 lakini akiwa amehusika mara 9, nikimaanisha assist. Ina maana jumla yote mara 17. Unamzungumziaje Pacome Zouzoua na kiwango chake baada ya mechi 4 5 akiwa na consistency ile ile?
Ya, always napenda kusema Pacome ni mchezaji mkubwa. Ni mchezaji ambaye hastahili kucheza ligi kuu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye hastahili kucheza klabu ya Yanga. Always mimi nasema. Na sifichi ya mapenzi.
Haihitajiki kucheza.
Hawezi brother.
Anacheza timu gani sasa?
Anakwenda kucheza timu ya Ivory Coast. National team, anapata bahati ya kuitwa.
Kwa hapa Tanzania anacheza timu gani?
Anapata nafasi ya kuitwa. Sio kucheza Tanzania, elewa neno Tanzania.
Sawa.
Kaangalia kikosi cha nani? Cha Ivory Coast, wachezaji waliokuwepo kwenye ile timu. Mmoja kutoka Barcelona, mmoja kutoka Manchester United, mmoja kutoka Madrid, mmoja kutoka PSG, mwingine Bayern Munich. Lakini naye anapata nafasi na kwenda kuingia kwenye kile kikosi. Na haitu kwa bahati mbaya, performance yake, ubora wake ni mkubwa kuliko mchezaji mwingine. Kwa hiyo hiki anachoenda kukifanya kwake ni kawaida. Lakini kuna kipindi alidrop. Lazima ukubali. Kuna kipindi Pacome alidrop na baadhi ya watu walikwenda kumshambulia kwa namna anavyocheza. Lakini kwenye hizi mechi za mwisho mwisho nimeona Pacome anarudi. Inawezekana wachezaji professional wanasoma vipindi vya kucheza vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Wakishaona hiki kipindi cha kuhitaji signing, basi na wao wanakwenda kuboresha viwango vyao. Wanaamua kujitoa kwa 100%. Na ndio maana unamuona wachezaji wengi sasa hivi wa Yanga wanacheza kwenye kiwango kikubwa kwa sababu wanaamini dirisha kubwa la msimu linafanyaje? La usajili linakuja. Kuna mawili, unaweza ukabaki kwenye klabu yako kwa mshahara zaidi, lakini pia unaweza ukapata ofa kwenda kucheza timu nyingine. Kwa hiyo hiki anachokifanya Pacome sio kwa bahati mbaya, anachokifanya kwa sababu moja, amezaliwa kucheza mpira, lakini pia ana kipaji cha kuonyesha watu kwamba yeye anajua mpira.
We Pacome huyo
Zouzoua, fundi wa mpira.
anamkaribia karibia Faisali kule japo ana 12 assist.
Kwenye nini? Assist wengi wanakimbizana, wengi wanakimbizana. Wapo kina Chazi Aua pia wana assist nyingi. Wapo kina Faisal Salumu, kina Pacome, kina Stefano Azizi, wapo wengi wengi. Tukianza kuwataja hapa muda hautotosha, lakini tuamini kwamba wapo wengi na wengi wanafanya vizuri kwenye hilo eneo.
Bwana Kapteni Mwamnyeto leo kapata fulu dakika mwanzo mwisho. Kuna namna alikuwa anajiamini, kuna namna fulani hivi alikuwa anacheza mipira ambayo ilikuwa sio sahihi kubutua mbele. Kapteni Mwamnyeto, benchi ndio limemfanya liwe hivyo au umri unamkimbiza na akili inadumaa dumaa kidogo ya soka?
Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano, na ni mchezaji mwandamizi hivi sasa kwa klabu ya Yanga. Mchezaji ambaye hatutosahau mchango wake kutupeleka sisi mpaka fainali ya shirikisho. Kiwango bora sana. Lakini inawezekana ikawa benchi linamharibu. Inawezekana benchi limepoteza ubora wake. Leo hii Mwamnyeto akipata mpira haangalii anacheza na timu gani, haangalii yuko kwenye pressure gani, lakini anashindwa kuwa na confidence ya kutosha kuhandle ile pressure. Yaani popote atakapopata pasi, hususan anapokuwa kwenye eneo lake la hatari, anabutua nje. Ndio maana nikasema inawezekana ikawa benchi linamuumiza nani Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ubora wa Mwamnyeto ni mkubwa.
Anapagawa.
Hey. Kwa hiyo lazima Mwamnyeto akae ajitafakari. Sio kila eneo lazima apige nje.
We.
Sio kila nani movement lazima aifanye clearance kwa kutoa nje, kwa kubutua. Anaweza akahendo mashambulizi yeye kama kapteni akaamua kuanzisha mashambulizi, timu ikaenda vizuri. Kuna nyakati hivyo anafanya, lakini kuna nyakati naye anatoka nje. Inawezekana benchi linamtesa kakangu Mwamnyeto, lakini ni mchezaji mzuri.
Familia yule.
Yaani familia nyumbani.
Anatokea Tanga.
Nyumbani, nyumbani familia. Tunasema kwa kubakisha. Lazima tuseme kwa kubakisha familia. Familia.
Nimeona leo Yanga Africa ni kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kuna namna hivyo wana wakati wanamsoma mpinzani anakaa sana nyuma, Lakini akianza kushambulia anapiga paso tatu tu, yupo golini. Kwa mabadiliko ya benchi la ufundi kuongezeka kwa mdada Hedin Lema, au ni staili ya kocha Medro alikuwa ameificha, ndo sasa hivi anaanza kuwapambanua wachezaji wake?
Coastal Union ni waumini sana wa kuzuia, hususan wanapocheza na hizi timu kubwa. Kamwangalie Coast hata wakati anacheza na Simba, wakati mechi inaisha suluhu nani sare ya 2-2. Simba alikuwa muda mwingi anashambulia, lakini Coast anaamua kupiga counter attack. Kwa maana hiyo Yanga leo wameona ni namna gani tunaweza tukaifungua block ya Coastal Union. Nini? Tuache Coastal waje na wao, alafu na sisi tupige counter attack. Na ndio maana na hiyo pia imepelekea Yanga kupata goli, kwa sababu dakika ya kwanza mpaka dakika 30 Yanga alikuwa na struggle namna gani wanaweza kupata bao. Coastal wako nyuma kwenye eneo lao, lakini na wao wakatumia muda kuwakaribisha Coastal kwenye eneo lao, nikimaanisha Yanga. Bahati ile kwa nzuri wakapiga counter attack ikaenda kulia kule, watu wakapiga via cross, Pacome akaweka kamba. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana mwalimu ameamua tukicheza nao hivi kwa kupiga pasi nyingi Coastal hatuwezi tukafanyaje tukawafungua, kwa sababu leo ndani ya uwanja ya Yanga kwenye kikosi chao wamekosa mchezaji ambaye anaweza kawa ni winga pase namba 7 au namba 11, na ndio maana wao wakaona kwa sababu tumecheza dakika 30 bila kupata bao na Coastal Union yuko nyuma, basi sasa tufanyaje? Tupige counter attack. Na imewalipa brother, imewalipa, imewasaidia, wamepata goli moja, pointi 3 muhimu, kileleni kabisa kuelekea ubingwa wa ligi kuu NBC.
Kwa unasifu benchi la ufundi la Yanga.
Ya, impact imetoa. Lazima uwasifu. Jambo lote utakapoleta impact lazima uwasifie. Kwa hiyo kwangu mimi nitawasifia kama walivyoweza kufanikiwa na mimi nitawasifia. Hilo lazima niwasifie brother.
Bwana, huu ni mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union umeweza kumalizika, lakini nitakuja tena.